Habari zenu ndugu jamaa na marafiki, napenda kuwakaribisha kwenye channel yangu. Channel yangu inaitwa Yohana Sungo. Napenda kuitambulisha kwenu kwamba channel hii nimeifungua kwa ajili ya tuweze kujifunza udereva ama kujifunza vitu vingi vingi vihusianavyo na udereva. Katika channel hii tutaweza kujifunza aina mbalimbali za magari ya automatiki, ya manyu na magari mengine mengine. Kwa mfano, kuna magari ya automatiki mifumo yake inakuwa ni tofauti na magari mengine yale yale ya automatiki. So tutaenda kujifunza aina mbalimbali za magari kwenye hii channel. Pia kuna magari ya manyu ambayo yanakuwa yanatofautiana. Kuna magari ya manyu yanakuwa kuna magari ya manyu ya staff gear, kuna magari ya manyu ya floor gear, ni floor gear zile za chini zile. So tutaenda kujifunza yote katika hii channel. Kwa wakaribisha na wakaribisha sana tukaweze kujifunza kwa pamoja. Tutajifunza mambo mbalimbali na mambo mengi katika hii channel, ikiwemo alama za barabarani, tutajifunza kwenye dashboard ya gari. Yani nazungumzia dashboard ya gari, nazungumzia sehemu hii hapa ya mbele ya gari hii. Tutajifunza kuna taa nyingi nyingi ambazo huwa zinakuwa zimewaka hapa kwenye dashboard. Tutajifunza moja baada ya nyingine kwenye hii channel. Wewe cha kufanya kwenye hii channel, umeona kama hizi taa sasa, kuna taa zingine huwa zinawaka mahali hapa. Muda mwingine unaweza kuwa unaendesha ukashangaa taa inawaka na usijue taa inamaanisha nini, lakini kila taa hapa ina maana yake. Kwa hiyo kwenye channel hii tutaenda kujifunza mambo mbalimbali, tutajifunza mambo mengi sana kwenye hii channel ambayo itasababisha udereva wako uwe mzuri. Basi cha kufanya na kukaribisha uweze kusubscribe kwenye hii channel ili kila nitakapo post ya kwanza wewe uwe mtu wa kwanza kuipata na tuweze kujifunza vizuri. Karibu sana, karibu sana. Kama kuna swali unaweza ka comment hapo, alafu mimi swali lako nitacheki, nitalijibu. Nimefanya hivi si kwamba mimi najua sana kuliko wengine au madereva wengine, ila tu nimependa niweze kushare na wewe kile kitu ambacho mimi ninacho. Na leo sitokuacha hivi hivi, nitakutambulisha kwenye hii gari. Hii gari ni aina ya Toyota Hilux, ni gari za zamani. Toyota Hilux ni staff gear. Kwa leo nitaenda kufundisha hii staff gear kama unavyoiona hapo, nitakufundisha jinsi inavyokuwa. Hii gari ina gia 4. Yaani kuna namba 1 na namba 2, kuna namba 3 inaishia ya 4, pia namalizia na reverse. Reverse inakuwa kama ni ya 5. Kwa hiyo karibu sana nianze kukuelezea ama kukuonyesha jinsi inavyoingizwa hii gia. Sitakufundisha moja kwa moja kwamba jinsi ya kuendesha ama inakuwaje mpaka mtu unaweza kuliondoa gari. Hapana, nitakuonyesha tu mfumo wa gia hii ya gari hii, alafu tutaishia hapo. Then siku nyingine ama video inayofuata ama somo linaloanza, nitaanza rasmi na somo la kujifunza kuendesha gari ama nazungumzia jinsi ya kuendesha gari, Kwa hiyo ndo somo ambalo tutakweza kutaenda kulianza hivi karibuni. Kwa leo napenda nikutambulishe tu gari hii ama nikuoneshe jinsi mfumo wa gia ya staff gear. Umenielewa eh? Yeah, kuzungumza nako ni kazi na ni kipaji. So nitakuonesha kama unavyoiona hapa. Kama unavyoiona hapa, hii ndio staff gear. Hapa hii ndo namba 1, namba 2 hapa chini, namba 3 hii hapa, namba 4 hii, reverse hii hapa. So nitaenda kukuonesha jinsi ya kuweka namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 mpaka reverse. Okay. Niangalie sehemu ya kutega kamera ili niweze kuonesha. Okay, hapa. Kwanza kabisa nahakikisha gari iko free hapa, gari iko free hapa. Okay, so nacheza cheza katikati. Yaani hichi kimstari hichi hapa chakati hichi.
Hichi. Kwa hii gear lever yangu inanionyesha niko kwenye hicho kimstari ambacho ndio kwenye free. Namba moja nikitaka kuweka namba moja, maana yake tunapandisha juu kama inavyoonyesha kwenye kimstari, alafu utapandisha juu, alafu utapeleka gear lever juu. Kwa hapa nadhani unaniona vizuri. Hii ni namba moja. Namba mbili tutabana gear lever juu, tutashusha moja kwa moja. Hapa ni namba mbili. Namba tatu tutarudisha gear lever juu kidogo kwenye free hapa kwenye kimstari hichi, alafu tutapeleka juu. Tutapeleka juu. Ya, hiyo ni namba tatu. Namba nne tutashusha chini kama inavyoonyesha hapo. Reverse tutapeleka juu, alafu tutapeleka chini, alafu tutavuta kwa chini. Hiyo ni reverse. Huu ndio mfumo wa staff gear manual Toyota Hilux 12R. Kwa leo naomba niishie hapa. Siku nyingine ninapokuja tutaanza rasmi somo la udereva. Tutajifunza mambo mengi mengi mengi, ikiwemo jinsi ya kuliondoa gari. Tutaweza kabisa kuliendesha gari, tutaanza moja mpaka tutajifunza vitu ambavyo vina vitu, tutajifunza kwa habari ya vitu vitano kwenye gari. Umeona? Ikiwemo kuna gear ama gear lever, kuna brake, kuna kwanza accelerator, brake, clutch, alafu gear lever na hand brake. Hii ndio hand brake, hand brake. Kwa tutajifunza katika hivi vitu. Baada ya hapo tutaweza kuliondoa gari. Asante, karibu sana.